Kwanza kabisa ningependa kuitambua meza kuu, ndugu mwenyekiti wetu wa UWT, lakini pia nimtambue msimamizi mkuu wa uchaguzi huu wa mkutano mkuu wa mkoa wa Tabora UWT, mama yangu Fatma Mwassa, na viongozi wote. Itifaki imezingatiwa. Niliyesimama hapa mbele yenu naitwa Mkuwe Abdul Isale, lakini la kimajukumu wengi wananifahamu kama Mami Baby. Mimi nimezaliwa hapa mkoa wa Tabora, nimesoma hapa na hata kazi nimeanzia kufanya hapa hapa mkoa wa Tabora. Mimi ni mtangazaji. Kwa kusema hayo, naijua vyema mitaa yote ya Nzega, naijua vyema mitaa yote ya Igunga, naijua vyema mitaa ya Urambo, Sikonge, Tabora mjini, Uyui. Kwa hiyo kwa namna hiyo natambua vyema kabisa changamoto zenu wanawake wa Tabora, lakini pia natambua vyema matarajio yenu. Niliyesimama hapa nimetia nia ya ubunge wa viti maalum mkoa wa Tabora, na namba yangu siku hii ya leo ya kunipigia kura ni namba 3. Kwa nini nimerudi nyumbani? Mimi ni mzaliwa wa hapa, nimesoma hapa. Kwa hiyo natambua vyema changamoto na matarajio ya kina mama. Kama ni hivyo basi, nawahakikishia kwamba mimi nitaenda kuwa sauti yenu, nitaenda kuwa sauti ya Tabora. Nina uzoefu wa kuitumikia jamii yangu kutokana na kazi yangu ambayo naifanya, lakini pia kuaminiwa kufanya kazi kwenye taasisi ambayo inahudumia sana jamii, hivyo nina uwezo wa kufanya mambo mengi ambayo yanahusu jamii. Kwa namna hiyo ikanibidi nirudi nyumbani na kuja kuitumikia jamii yangu ya Tabora, lakini pia wanawake wa Tabora na mkoa wangu kwa ujumla. Kwa hivyo nipo tayari kutumika, naomba mama zangu mnitume niende nikatumike, na ninatumika kweli kweli. Lakini pia kitu kingine cha pili, kwa nini nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba kura yako? Natambua vyema mwenyekiti wetu wa chama taifa Mama Samia ameleta miradi mingi mikubwa mkoa wetu wa Tabora. Naomba niwahakikishie wakina mama, wanawake wa Tabora, nitakuwa miongoni, nitakuwa mmoja wa kiongozi ambaye nitahakikisha kila mradi ambao Mama Samia anauleta katika mkoa wetu, basi wanawake nyinyi wa UWT mnakuwa miongoni mwa wanufaika. Makofi tayari kwa Mama Samia. Asante sana. La mwisho, naomba kura, naomba mnipigie kura mtoto wenu, mwenenu, mdogo wenu, Mkuwe Abdul Isale ama Mami Baby, ili niweze kuwatumikia na kuwa sauti ya mkoa wa Tabora na niwe daraja lenu. Wanasema kasindano kadogo ndo kanashona makoti. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Mkuwe, karibu ndugu Rebeka. Kuna swali kwa ndugu Mkuwe? Karibu ndugu Rebeka Joseph Kashenye. Wakati huo anaandaliwa Dr. Bayun.
CCM oye! UWT safi! Mabinti safi! Kwa majina naitwa Rebecca Joseph Kashindye, ni mkazi wa Simbo, wilaya ya Igunga. Nimezaliwa hospitali ya Nkinga, nikasoma shule ya Chipukizi pamoja na ushirika, na baadaye nikaendelea na masomo nikawa mtaaluma wa sheria. Na pia mimi ni mtaaluma wa masuala ya uongozi wa umma. Kwa nini mimi niliamua kuwa mtaaluma wa masuala ya uongozi wa umma? Kwa sababu nina ndoto. Tangu nikiwa mdogo nimekuwa na ndoto ya kuwa kiongozi bora. Sasa siwezi nikaamka siku moja nikasema nataka niwe kiongozi bora kama sijajiandaa, sijajitengeneza. Kwa hiyo nikahakikisha kwamba ninapata elimu ya uongozi ili niweze kuwa kiongozi bora, nielewe ili kiongozi bora awe anatakiwa aweje. Nikapata elimu bora, lakini pia haikuishia hapo. Mimi ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Simbo kilichopo wilaya ya Igunga, jimbo la Manonga. Na kwa neema ya Mungu, namshukuru Mungu, nilipata nafasi ya kuteuliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Umoja wa Marais na Mawaziri Wakuu Duniani.
Tanzania tunatoka wawili tu, mimi na katibu mkuu wa UVCCM. Kwa nini nimewaambia haya yote? Nimewaambia haya yote kwa sababu zifuatazo. Yote haya yamenitengenezea ujuzi na uwezo ambao mimi nitautumia kufanya kazi kuwasaidia ndugu zangu. Mimi ni mtoto niliyezaliwa Igunga, nimezaliwa Tabora, nimekulia Tabora, lakini ninatamani sana kuleta mabadiliko katika mkoa wangu. Kwa hiyo ni lazima nirudi nyumbani pamoja na elimu zote nilizozipata, pamoja na namna zote ambazo ninaweza kufikiria kubuni miradi, lazima nije kutekeleza nyumbani. Najua mnaweza mkasema huyu ni binti mdogo. Ndiyo, samaki mkunja angali mbichi. Ni bado binti mdogo na nina uwezo, nina ujuzi, nina namna zote ambazo ninaamini na nimejihakikisha kwamba ninafaa kuwa kiongozi bora. Namba yangu ni namba 4. Rebecca Joseph Kashindye namba 4. Ninaomba kura zenu. Naomba mnitume niende niwafanyie kazi. Kama mnataka mchapa kazi, Rebecca huyu hapa. Namba 4, Rebecca Joseph Kashindye. Naombeni kura zenu. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Rebecca. Anayefuata sasa hivi ni Dr. Bayum Awadh Kigwangwala, karibu daktari. Wakati huo huo ndugu Zahara Muhidin Michuzi ajiandae. Karibu daktari.
CCM oye! Kina mama safi, UWT moto moto. Asanteni wakubwa zangu, shikamooni. Asante. Kwa majina naitwa Dr. Bayum Awadhi Kigwangala. Mimi kwa historia yangu fupi nimekuwa kwenye siasa za hapa Tabora kwa miaka kama 12. 10 nikiwa mjumbe wa baraza la UWT Taifa, mwanamke mmoja niliyekuwa nawawakilisha wanawake wenzangu wa UWT kule taifani kwenye mkutano ule wa baraza taifa. Miaka 10 imenifunza mengi, lilikuwa ni zoezi kwangu kuujua mkoa, kujifunza mengi ya siasa, lakini zaidi siasa ya mkoa huu. Na mimi nasema nilikuwa kama kiranja au nilikuwa kama mbunge wa viti maalum nisiyekuwa na posho yoyote, kama wajumbe wenzangu mlivyozoea, nikijituma kwa kujitoa bila kuomba msaada kokote. Kwangu mimi ilikuwa ni kipimo na nashukuru Mungu nimekiweza. Mimi kama mnavyosikia ni daktari, ndio ni daktari wa binadamu. Ni daktari, nimefanya kazi kwenye mambo ya mashirika tofauti ya afya, lakini Wizara ya Afya, lakini nimefanya kazi kwenye miradi ya mama na mtoto na uzazi salama kwa miaka 20. Niseme kwamba uzoefu wangu huu wa siasa ya miaka kama 12, lakini uzoefu wangu wa taaluma yangu, kazi yangu ya afya, basi kwa hivi viwili, miaka 20 ya kazi ya afya nikitembea Tanzania nzima mikoa tofauti, lakini miaka 10 ya siasa ya mkoa wetu nikiwa na nyie, tumetoka mbali, tumefanya kazi pamoja na mnajua tumetoka mbali kwa kweli. Mimi naona nitafaa kuwawakilisha. Kwa hilo ndio limenisukuma nikaona kwa nini niendelee kukaa pembeni? Kwa nini niendelee kukaa bila kuwatumikia wakina mama wenzangu wa Tabora? Nimeona umuhimu, nimevutwa na hisia, lakini nimewiwa kuja kuwawakilisha huko mbele na kutoa mchango kwa taifa langu. Mimi niseme uongozi anapanga Mwenyezi Mungu. Kazi yetu sisi ni kuomba lile la muhimu na kujisifu kwa la kwangu. Asante, nashukuru. Naomba kura. Naitwa Dr. Bayum Awadhi, namba yangu ni namba 5. Kama 5 ilivyo mitano tena. Naombeni. Naombeni. Naitwa Dr. Bayum Awadhi Kigwangala, mitano tena. Namba 5 tafadhali. Asanteni.
Asante sana Dr. Kigwangwala. Anayefuata Ni ndugu Zahara Awadh, Dr. Zahara Muhidini Michuzi. Ndugu Zahara Muhidini Michuzi, sio daktari. Ndugu Zahara Muhidini Michuzi ex-dead.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao chetu, Mheshimiwa Msimamizi Mkuu wa uchaguzi wetu, meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Tabora, itifaki ikiwa imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zahara Michuzi, mzaliwa wa Ndala Puge, kitongoji cha Kampala B. Nimekulia Ziba, nimekulia Mabama, nimekulia eneo la Wani na nimekulia Tambukareli. Mama zangu wapendwa, kilichonisukuma kuja kuomba ridhaa mbele yenu ni kwamba niko tayari kurudi nyumbani kuwatumikia kwa upendo, heshima na hekima baada ya kutumika katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 8 katika cheo cha mkurugenzi wa halmashauri 4 tofauti kwa muda tofauti. Mama zangu wapendwa, najua kina mama mna changamoto nyingi, mna changamoto za mikopo, mna changamoto za kuanzisha miradi ambayo lazima iweze kupatiwa mikopo, na mimi hilo nilikuwa nikilitekeleza kwa miaka 8. Sasa ni wakati wa kurudi nyumbani kuweza kushirikiana kuibua miradi endelevu ya kutatua changamoto yetu ya kiuchumi kila siku ziendazo kwa Mungu, sambamba na hilo kuendesha maisha yetu ya kila siku. Mama zangu wapendwa, natambua na nathamini kazi zenu za ubebaji wa nyanya kichwani, uuzaji wa makongolo, kazi zenu za ndani. Kazi hizo ndo zimenisimamisha mimi nikiwa jasiri mwenye uzoefu kuja kuwatumikia. Mama zangu wapendwa, naitwa Zahara Michuzi, namba yangu ya bahati namba 6, inagawanyika kwa 2, inagawanyika kwa 3. Naombeni mnitume niweze kuwatumikia wapendwa. Asante sana.
Asante sana ndugu Zahara. Kuna mwenye swali? Anayefuatia ni ndugu Christine Mdeme. Christine Solomon Mdeme, karibu. Ndugu Christine Solomon Mdeme.